Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo naendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjaminmahega, namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena hiki ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Si kwa akili zangu wala si kwa ufahamu wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni muda mfupi sasa hatujakutana wala hatujaonana kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini namtukuza Mungu. Kutokuonana si kwamba labda tumekaa kimya, hapana, ni majukumu tu ambayo wakati mwingine yanaingiliana, so inakuwa ni kuna kachangamoto kidogo kukuletea mafundisho kwa wakati sahihi na kwa wakati ambao una uhitaji. Lakini tunamshukuru Mungu pale tunapoweza kupata nafasi na neema, basi tunaweza kukutana hapa katika akaunti yetu pendwa kabisa, Tunaangaza Pasipoangazika. Leo nimekuja tena na lile lile somo letu, si kwamba nimeliacha, bado tunaendelea nalo. Kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia, juzi niliweza kupokea message ya kwamba kwani sababu zinazoweza kufanya watu tusitumie talanta zetu zilikuwa mbili tu, kwa sababu nilitoa tu masomo mawili, sababu ambazo zinafanya watu, zinazowafanya watu wasiweze kutumia talanta zao ipasavyo. Kwa hiyo watu wakawa wananihoji maswali, nimekutana nayo maswali kwamba kwani sababu zipo mbili tu. Nikamwambia hapana, sababu zipo nyingi sana, lakini sema ni muda sasa unakuwa ni mdogo, afu mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo tutavumiliana hivi, tunapopata muda basi tunatoa, tusipopata muda basi yote utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo leo tunaendelea na kipengele chetu cha tatu sasa katika sehemu yetu au somo letu linalokuwa linasema talanta. Tuliweza kujifunza talanta ni nini, tukapitia mambo mengi sana sana. Lakini sasa tukaja tukasema sababu zinazokufanya usiitumie talanta yako, ambazo hizi ni sababu zinazokufanya wewe usiitumie talanta hiyo uliopewa na Mungu. Ni sababu zipi? Talanta ni kitu ambacho umepewa na Mungu uweze kumtumikia Mungu ili kiweze kuleta faida. Kwa hiyo usipotumika vyema, hicho kitu hakiwezi kuleta faida mbele za Mungu. Umepewa karama, umepewa kitu fulani ufanye kwa ajili ya faida ya Mungu. Sasa usipotumia ipasavyo, hakiwezi kukuletea au hakiwezi kumletea Mungu faida kama jinsi ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo zipo sababu mbili. Tuliweza kuangalia sababu ya kwanza na tukaweza kuangalia pia sababu ya pili. Sababu ya kwanza tuliweza kuangalia ni hofu, tukaja tukaangalia sababu ya pili ni shughuli za kidunia. Yaani watu wengi wanakuwa na mambo ya kidunia, yaani ile talanta aliyopewa anaiweka pembeni kwanza, anafanya shughuli za kidunia. Hiyo ndio ilikuwa talanta yetu ya pili. Sasa leo nataka tukaangalie talanta ya tatu. Talanta yetu ya tatu inasemaje? Somo linasema sababu zinazokufanya usiitumie talanta yako. Sehemu ya tatu ni uoga. Uoga ulionao. Uoga huo ndio unakufanya wewe leo usiitumie talanta yako ipasavyo. Yaani kuna watu wamepewa kitu na Mungu, wamepewa mitaji tuseme, yani mtu kapewa mtaji, lakini huo mtaji alionao ameshindwa kuutumia mtaji wake ili alete faida. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uoga. Ngoja nikwambie, labda tuzungumze kimaisha ya kibinadamu kwamba mtu unakuta labda anataka kufanya biashara fulani, lakini anakuwa na uoga kwamba hapa nikifanya hiki kitu aza nitapata hasara. Yaani huyo mtu baada ya kwenda kujaribu hicho kitu anaanza kutilia manani ya kushindwa. Yaani anaanza kutabiri kwanza kushindwa baada ya kutabiri, kabla ya kutabiri kushinda. Kwa hiyo unapotaka kufungua biashara yako au unapotaka kufanya kitu, mtaji unao wa kutosha kabisa, lakini wasiwasi inakuja pale unapokuwa na uoga wa kuanzisha biashara, alafu unakuwa na roho ya kusema kwamba labda nitapata hasara, labda vitu vyangu vitakuwaje, vitaoza. Yaani kuna mtu anataka kufungua genge, anaanza kuangalia kwamba nyanya zangu zitakaa ndani muda mrefu. Yaani kunakuwa na zile sababu ambazo mtu namuona kabisa kwamba huyu mtu anazungumza kiasi ya kwamba hana matumaini na kitu ambacho anataka kukifanya. Yaani anakuwa na uoga wa kufanya kitu. Sasa Siku zote kutaka tuone kwamba wewe ni mshindi, ni jemedari, ni mtu ambaye umeshinda, ni lazima tuone kwanza jitihada zako za kujaribu kufanya kitu pasipokuwa na kitu. Sasa unapokuwa na matumaini ya kufanya kitu pasipokuwa na kitu, ili tuione faida na nguvu yako, ni pale ambapo aidha watu wengine walijaribu wakashindwa, lakini wewe umekuja na ukapaweza. Kwa hiyo sasa asilimia ya watu wengi wanakuwa na uoga. Sasa tukija kwenye jambo la kimungu, watu ambao wamepewa talanta zao, waliopewa neema na Mungu, waliopewa nafasi na Mungu. Yaani kuna watu wamepewa karama nzuri sana za kumwimbia Mungu, za kuomba, za kumsifu Mungu, za kumwabudu Mungu, za kumtolea Mungu, kujitoa kwa ajili ya Mungu, lakini wanashindwa kutumika vyema. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uoga. Ngoja nikwambie, umepewa sauti nzuri sana na Mungu ya kuimba, lakini kunakuwa na roho ya uoga, unashindwa kuimba kwa sababu ya kuwatazama watu, kwa sababu ya kuangalia watu, kwa sababu juu mtu fulani ataniangaliaje, kwa sababu yani kunakuwa na zile roho ambazo zinakushawishi kwamba wewe utakosea. Na ndio maana asilimia nyingi ya watu wengi tunakimbilia kurekodi, tunashindwa kuimba live. Kwa sababu gani? Tunaogopa kwamba kuna wakati mwingine itafika labda nitakosea, watu watanicheka, watu wataniangaliaje. Hapana. Kwa hiyo mtu huyo anadiriki alipie gharama nyingi, aingie studio akarekodi ili aje aimbe kwa kitu ambacho tayari kimeshatengenezwa. Wakati mwingine ukimwambia imbe live ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya woga, hajajitengenezea mazoea ya woga. Nakumbuka kuna mwimbaji mmoja Tanzania hapa mkubwa sana, alienda Kongo, alikuwa ameshazoea kuimba kwa nyimbo zake ambazo ameshazirekodi. Siku ameenda sehemu kuimba live, alikimbia. Alikimbia kwa sababu hajazoea. Na ndio hicho kinachowafanya watu wengi leo ambao wamepewa talanta na Mungu, hizo talanta zao zilete faida mbele za Mungu, hawazitumii. Kwa sababu gani? Hawazitumii kwa sababu ya uoga. Wewe ni muombaji, umepewa karama ya kuomba. Omba, usiogope, sijui nitanena kwa lugha, watu watanisemaje, sijui kitu gani. Hapana, no. Yani wewe hiyo ndo talanta uliopewa na Mungu. Umepewa kazi ya kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu, miminika mbele za Mungu, mwimbie Mungu, mtukuze Mungu. Yani umepewa karama ya kucheza, hata kucheza pia ni karama, kumsifu Mungu ni karama ile. Kuna mwingine hajui kucheza, anajua kuimba, hajui kucheza. Kuna mwingine anajua kucheza, hajui kuimba. Mwingine anajua kuimba, kucheza hajui. Yani kila mtu amepewa nafasi yake ya kumtumikia Mungu ili Mungu apate faida kupitia wewe. Sasa hebu angalia umepewa kitu gani ambacho hicho kitu unacho rohoni. Yaani umeona kabisa kwamba hiki nikifanya hiki kitu maisha yangu yatakuwa safi. Licha tu ya maisha kuwa safi, yaani moyo wangu najisikia kuwa na amani kufanya kitu hiki. Yaani unajua kuna kitu ambacho umepewa na Mungu, unapokifanya unakuwa na amani. Lakini kuna kile ambacho wakati mwingine unafusiwa, unapokifanya hautakuwa na amani. Sasa angalia hiyo talanta unayoifanya unapokuwa na amani, ifanye ipasavyo, usiifanye kwa uoga. Yaani hicho kitu kama unakifanya huku ukiwa na amani, elewa kabisa ya kwamba yani hicho ndicho kitu ambacho Mungu amekupa na anataka ukitumie, na utakapokitumia Mungu aweze kupata faida. Sasa asilimia ya watu wengi wamepewa talanta, wamepewa huduma, wamepewa vipawa, wamepewa karama, wamepewa kazi ya kumtumikia Mungu, lakini wanashindwa kutumika kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uoga. Sasa kama wewe unanisikiliza hapo alafu una roho za uoga, una roho ya uoga, na ndio maana watu wengi tunafeli maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uoga. Tunapotaka kutesti kitu ambacho yawezekana hiki kitu ndio kinatakiwa kilete maendeleo kwenye maisha yangu, tunashindwa kufanya. Kwa sababu gani? Ya uoga. Tunaogopa watu watatutazamaje, watu watatuangaliaje, watu watatuchukuliaje. Hapana, kama kuna nafasi ya kutenda jambo fulani, lifanye ipasavyo. Haujui muujiza wako ndo utakapotokea hapo. Haujui, yani kila kitu ambacho Mungu amekupa kina nafasi na kina baraka mbele zake. Sasa nisiwe muongeaji sana, twende kwenye maandiko katika kitabu cha Mathayo 10 na ule mstari wake wa 28. Mathayo 10 mstari wa 28. Maandiko matakatifu yanasema, Mathayo 10 mstari wa 28. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba msiwaogope wauao mwili, msiweze.
Kuiua na roho. Naomba nirudie, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Maandiko yanatuambia kwamba tusiwaogope wale wanaoweza kuua mwili, lakini roho hawawezi. Sasa kitu ulichopewa na Mungu wewe unatakiwa ukitumie kilete faida mbele za Mungu. Unaanza kumuogopa mwanadamu, unaanza kumuogopa mtu, unaanza kuwaogopa sijui rafiki zako, sijui jamaa. Ngoja nikwambie, kuna watu wengi leo walishatengwa na ndugu zao kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wokovu. Sikiliza, Shetani hafurahii wewe unapomkaribisha Yesu kwenye maisha yako au unapokubali Yesu akae kwenye maisha yako. Sasa asilimia ya watu wengi wamejikuta wanatengwa na wazazi wao, aidha na ndugu zao, aidha na wapendwa wao wa karibu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuokoka. Lakini kama umepitia kwenye hizo changamoto, kama umepitia kwenye hizo sehemu za kuumizwa na rafiki, jamaa na ndugu, au kutengwa kabisa kwa sababu ya Yesu, ngoja nikwambie, usimuogope kwa sababu hakusaidii kitu chochote. Umechagua njia iliyo sahihi. Umechagua njia ambayo ipo sahihi kwenye maisha yako. Rafiki yako hajui uhai wako, hajui kesho yako, lakini Mungu anaijua kesho yako na anajua, yani anajua pale alipokutoa akakuweka hapo. Lakini ndugu yako au rafiki yako hajui maisha ambayo yawezekana unayapitia, lakini leo hapo ulipo Mungu amekuweka, unaona furaha. Sasa kutengwa na mtu, au wewe unayenisikiliza hapo, kama hujaokoka unahofia kwamba nitakapookoka jamaa zangu, marafiki zangu, kikundi fulani kitanitenga, nitakuwa mpweke. Sikiliza nikwambia, hautakuwa mpweke kwa sababu umechagua njia ambayo ipo sahihi. Usije ukaogopa kufanya jambo lolote la kimungu kwa sababu ya rafiki, kwa sababu ya ndugu. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4:12, Yakobo sura ya 4:12. Toa sheria na mwenye hukumu mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. U nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Kumbe anayetoa sheria, anayetoa hukumu, anayetoa mambo yote, anayeweza kuangamiza kila kitu ni mmoja tu. Wewe ni nani ambaye unamuogopa mtu? Yaani ni nani huyo ambaye wewe unamuogopa? Anakusaidia nini? Ana nini? Amebeba nini kwenye maisha yako? Kwa nini unamtilia maanani ya kumwogopa, ya kumhofia? Unapojaribu kufanya jambo la Mungu alafu naona ni kuna kitu kinakukwaza, aidha kutengwa, basi moja ya vita ambazo inatakiwa ukabiliane nazo ndo hapo, kwa sababu shetani yupo kazini, shetani yupo vitani. Kwa hiyo na yeye hawezi kufurahi wewe kuokoka. Kwa hiyo lazima atainua tu vitu ambavyo vitakufanya wewe uone hii njia uliyochagua sio sahihi, kumbe ni njia ambayo ipo sahihi. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapo, umepewa talanta. Ngoja nikwambie, vijana wengi leo hawafanyi injili kwa sababu ya kuogopa. Hawafanyi injili au hawahubiri injili kwa sababu ya uoga, kwamba kipindi kile kabla sijaokoka nilikuwa navuta bangi, kipindi kile kabla sijaokoka nilikuwa kazinzi, kipindi kile kabla sijaokoka nilikuwa kama mtu fulani akaeleweki, lakini leo nimeokoka. Je, nitaendaje kumwambia rafiki yangu ambaye tulikuwa naye kwenye grupu moja kwamba aokoke? Sasa atanicheka. Yaani ndicho hicho ambacho vijana wengi wa leo tunashindwa kufanya injili aidha ya mitaani au kuwahubiria vijana wenzetu, kwa sababu tukiangalia nyuma maisha yale ya zamani tuliyokuwa nao ndio ambao inatakiwa tutoke ndani tukawahubirie hao hao ambao tulikuwa nao, lakini tunahofia watatuonaje, watatuchukuliaje, watatuchekaje, watatuangaliaje. Na ndio maana leo tupo vile vile. Kuna watu wameokoka, ndugu zao hawajui kama fulani ameshaokoka, Rafiki hajui kwamba huyu jamaa ameshaokoka. Yaani yupo yupo tu wokovu wake wa uoga uoga. Hapana. Umepewa talanta yako, itambue kwanza talanta yako. Ukishaitambua talanta yako, acha neno uoga, tumika ipasavyo. Mungu amekupa hicho ili aweze kupata faida. Mungu hajakupa ukae nacho ndani. Mungu amekupa ili ulete faida. Kuna watu wanatakiwa waokoke. Aidha Mungu alikupitisha hapo kama daraja. Utakapoenda kuhubiri Injili, huyo huyo ambaye yeye leo labda ulikuwa naye, utakapomwambia Bwana, kumbuka kipindi kile tulikuwa hivi, angalia maisha ya mwanzoni jinsi nilivyokuwa wakati tupo kwa shetani. Vipi leo unaonaje? Nimenawiri, nipo vizuri. Hebu njoo na wewe kwenye njia hii, wote tuungane. Ni njia sahihi, ni njia salama. Tunashindwa kuambia vijana wenzetu, tunashindwa kuambia kina mama, tunashindwa kuambia kina baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uoga. Wewe kama umepewa talanta, acha uoga. Kama umepewa talanta yako vizuri na Mungu, itumie hiyo talanta iweze kuleta faida. Sasa kuingia shambani mwa Bwana, hatujaingia ili tukapate faida sisi tu, kwamba tunaenda kumuomba Mungu, Mungu huyo anatubariki, anatujalia, anatupa kila kitu tunachokihitaji. Lakini elewa kwamba hata Mungu na yeye anahitaji faida kutoka kwetu. Faida yetu ni nini? Si kwamba kutoa sadaka, no. Si kwamba labda kumtolea Mungu mafungu mengi, mara mengine siku hizi hapo ya kujimaliza, sijui utajimaliza mpaka kitu gani. Hapana. Mungu anataka kupata faida kwa watu ambao bado hawajaokoka, tukawaokoe. Enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Tunawafanyaje watu? Tukawahubirie Injili. Hiyo ndo talanta tuliopewa na Mungu. Tukawatangazie watu Injili waweze kuokoka. Hiyo ndiyo faida yako. Sasa chunguza talanta uliopewa na Mungu wako ni ipi na unaitumiaje hiyo talanta yako, mwana wa Mungu. Watu wengi wamepewa talanta lakini wanakuwa na uoga. Ondoa roho ya uoga. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi, kwa kuwa hatukupokea roho iletayo hofu. Yaani roho ya uoga inayoleta hofu, hatukuipokea hii roho. No, tulipokea roho yenye nguvu, yenye uwezo. Hatukupokea roho ya kuogopa, roho ya hofu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, chunguza talanta yako. Utakapochunguza talanta yako, angalia, je, unaogopa kufanya kitu hicho ulichopewa? Kwa hiyo katika siku ya leo tutaishia hapa. Mungu akitupa neema tena tutaendelea katika kipengele chetu cha nne. Nini sababu inayokufanya usitumie vyema talanta yako? Sehemu ya nne. Hapa tumemaliza sehemu ya tatu. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjaminmahega. Tunaangaza pasipoangazika, penye giza tutakuwa nuru. Amen.